Ndugu mwandishi, labda nichukue tu nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Ndiono Nangeresa, diwani kata ya Orobomba, na nimependa nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru ndugu yangu mwenye kampuni ambaye ni kampuni ya Kilombero ikiongozwa na ndugu yetu Akram ambaye ndio mkurugenzi wa kampuni hiyo, na pia nimshukuru afisa mahusiano ndugu yangu Thomas kama afisa mahusiano wa kampuni hiyo, lakini pia nimshukuru kama diwani mwenyeji na ni jirani yangu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana kampuni ya Kilombero kwa kutupa fursa hii ama mitambo hii, sababu tulichukua jitihada ya kumwomba ndugu yetu Akram wa Kilombero kutusaidia mashine hizi ambayo mnaziona hapa, kwa sababu ya kutengeneza bwawa la mifugo pamoja na wanyamapori ambayo wamekuwa wakisumbua sana kwenye cattle troughs zilizoko kwenye kata yangu, kwa maana ya mto Simba ambayo zimejengwa kwenye kata yangu, wamekuwa waharibifu sana wa miundombinu. Tukaona namna pekee ya kukomboa uharibifu huo ni namna ya kutengeneza hizi mabwawa, na bwawa hili sasa litanufaisha mifugo wa kata yangu na karibu kata zingine mbili, kata ya Ngikare na kata ya Tingatinga na kata ya Sinya. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba ni vyema tuombe sasa mashine hizi ambaye ndugu yetu Akram ametupatia, na Akram ni mshukuru sana kwa njia ya kipekee. Kwa kweli bwawa hili liko kwenye bloku nyingine ambaye ni bloku ya Michelle, lakini kuangalia kwamba sio bloku yake, ameangalia kwamba ni namna gani mifugo wa kata yangu atanusurika na wanyama wote kwa ujumla wa wilaya hii na kata zetu zote nne. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama diwani wa kata ya Orobomba kumshukuru kampuni ya Kilombero, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambayo wametuunga mkono pamoja na serikali yetu. Maana yake serikali pia wamehusika, watu wa TAWA, DGO kwa maana ya wanyamapori nao wamehusika kuchangia mafuta, lakini pia na wadau mbalimbali. Kwa kweli niwashukuru sana kwamba wametusaidia mno, kwa sababu bwawa hili itakuwa ukombozi kata ya Orobomba pamoja na wilaya nzima ya Longido. Kwa hiyo ni jitihada yangu kama diwani, lakini ni jitihada ya mwenyekiti wa kijiji. Kijiji nao wameungana na sisi na kweli wamechangia, na wananchi wote. Ukiona hawa watu ambao wanafanya hizi mashini, wananchi wamechangia kutoa mifugo kwa maana ya kuchinja. Kwa hiyo ndugu zetu hawa ambao wanafanya kazi hii kila siku wanakula nyama, na wanakula nyama ambayo sio ya kununua. Wamekula kwa jitihada ya mwenyekiti wa kijiji kuongea na wananchi wetu, na ndivyo sasa wakapata mbuzi ambaye kila siku inachinjwa, kila baada ya siku moja mbuzi inachinjwa. Kwa hiyo nimesema nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa kata yangu, lakini nishukuru pia wananchi wa kata zingine ambao watakuwa wanufaika wa kisima wa bwawa hili. Lakini nichukue nafasi kubwa kuwashukuru wadau, hata Michelle. Michelle naye ametuunga mkono kwa asilimia kubwa, na nimshukuru sana kwa sababu iko nje ya nchi, kwa sababu hali yake haikuwa nzuri, lakini pamoja na kuwa iko nje ya nchi bado ameweza kutuchangia lita 1000, na ndio maana sasa unaona kwenye bwawa hili kwa kweli tumefikia hatua nzuri. Lakini pia nimshukuru sana mbunge wetu, na amekuwa mchangiaji mzuri, lakini pia naye ameendelea kutoa mawazo ya kutuchangia kwa maana ya mafuta, lakini pia na kutuombea kwenye wadau wengine. Kwa hiyo nishukuru kwamba kwa kweli wananchi wamehusika kwa maana ya kuchangia, lakini pia wadau mbalimbali wamechangia, serikali nao wapo, lakini pia mwenyekiti wa kijiji amesimamia kwa maana hizi mashini bila kupata uharibifu wowote. Nimshukuru sana, lakini niendelee kumshukuru sana afisa mahusiano pamoja na mkurugenzi Akram ambaye ndo amekuwa kiungo kikubwa ya kutupatia hizi mashine kwa maana tipa mbili na skaveta hiyo ambayo mnaiona hapo. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata Orobomba, kwa niaba ya wananchi wa kata yangu na kwa niaba ya wilaya nzima, hii ndio maendeleo ya serikali yetu na hii ndio maendeleo ya wananchi wetu. Mimi nichukue tu nafasi hii kuwashukuru na niendelee kuwaombea wale ambao wametupa hizi msaada, pale ambapo wamepungukiwa wajaziwe.
Mi naitwa Sonjoi Lendia, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oltepesi. Hapa tuliko ni bwawa ya kijiji ambayo lina takriban miaka 15 halijachimbwa tena. Mimi kwa niaba ya kijiji cha Oltepesi, wananchi wa kijiji cha Oltepesi, shukurani zangu Nitoe shukurani kubwa kwa Akram aliyotupatia mashine, aliyeamua kutupa msaada mashine na pipa mbili takriban siku 17. Hizi mashine zipo hapa na tulipi, ni kuweka mafuta tu. Niseme kwamba ni mtu ambaye ameguswa sana na hili, ametupatia msaada mkubwa ambaye kama sisi jamii hatungeweza kuchimba hili bwawa kwa kiwango hiki. Na kwa sasa hivi wananchi wa kijiji cha Oltepesi wana uhakika wa maji wa bwawa hili miezi 12 ya mwaka. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa maji ya bwawa. Mifugo wanapenda sana maji ya bwawa kuliko maji ya ile ya mito. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wengine waliotuunga mkono kama Msheli. Najua tulimpigia yeye akiwa nje, akiwa hospitalini, lakini alikuwa na moyo mzuri, ametuchangia lita 1000. Tunamshukuru sana Msheli. Na pia niwashukuru wadau mbalimbali kama TAWA Maliasili, nao waliweka mkono kuhakikisha lile bwawa tunapata mafuta ya kuweka hizi pipa. Kijiji nao walijitahidi kwa uwezo wao. Kwa hiyo ni shukuru wadau mbalimbali, lakini pia ni washukuru madiwani wawili, diwani wa kata ya Longido na diwani wa kata yangu ya Rubomba. Wameendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba hizi mashine hazikosi mafuta ya kwa siku. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimefurahi sana baada ili bwawa kumalizika. Kwa hiyo ni shukuru sana, naomba Mungu wale watu waliojitokeza na kutusaidia pale walipopunguza, Mungu azidishie tena kwa ongezea. Akram, na kushukuru sana kwa moyo wako ulioguswa na kutusaidia kijiji cha Oltepesi. Baada ya kusema hivyo, niwashukuruni sana na Mungu aongezee mlipopunguza.
Kwa majina anaitwa Filipo Kilae kutoka kata ya Rubomba, tarafa ya Longido. Mimi ni kiongozi wa mila. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa ambaye ametusaidia kutupa mashini hii ambayo inatusaidia kuchimba silange kwa ajili ya maji kwa mifugo yetu. Pia niwashukuru viongozi wa serikali ambao wameungana na sisi kutoa misaada, kutupa mafuta, na mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali wametuunga mkono katika kuchangia mafuta ya bwawa hili ambayo tumelichimba. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa niaba ya Wanalongido kushukuru taasisi ambayo imetusaidia kutupa mashini hii. Tunashukuru sana, na kwa kweli tunaomba bado sisi kama wafugaji tunahitaji, kwa sababu tunatumia maji ya mabwawa kulisha mifugo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunataka mtuongezee mkipata hata nafasi. Pia nawashukuru pia na viongozi wote ambao wameshiriki, mpaka madereva ambao wanaendesha mashini ni watu wenye busara na hekima ambao tumewasiliana, hatujawahi kupata mfarakano katika shughuli hii. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awape kipaji ya kufanya vitendo ndani ya jamii.